Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutasikia Zaburi.
Zaburi 145 mstari wa 17 hadi ule wa 21. Tutasoma kwa kupokezana na ule mstari wa mwisho tutasoma pamoja, na tusome katika jina la Bwana. Bwana ni mwenye haki katika njia zake zote, na mwenye fadhili juu ya kazi zake zote. Atawafanyia wamchao matakwa yao, naye atakisikia kilio chao na kuwaokoa. Tusome pamoja. Kinywa changu kitazinena sifa za Bwana, wote wenye mwili na walihimidi jina lako takatifu milele na milele. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya sisi wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Nitakushukuru. Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote.
Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa kwanza mpaka wa 13, na watangulia kusoma katika jina la Bwana.
Amen.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha masikini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu. Upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini japo ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu itabatilika. Nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi nami ninavyojuliwa sana. Basi sasa idumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Amen.
Amen.
Hili ndilo neno la Bwana.
Namshukuru Mungu. Neno.
11:41 anasema, lakini toeni sadaka vile vya wapi? Vya ndani, na tazama vyote huwa safi. Kwa nini? Kwa sababu lazima ndani kusukume unachokifanya. Ukikifanya unafanya kwa usahihi, kwa sababu unafanya katika upendo wa kile kina cha moyo wako. Sasa mstari niliosoma anasema kama ningekuwa na njaa. Amesema kama ningekuwa na njaa. Wakati wote mtu akikwambia kama ningefanya, kama, yani maana yake ninaweza nikafanya bila wewe. Yani unaporuhusiwa kufanya, sio kwa sababu Mungu ameshindwa kufanya. Jamani, haleluya. Sikiliza, unapopewa kutumika au kufanya chochote kwa Mungu, sio kwamba Mungu ameshindwa kutumia kitu kingine kufanya. Mnafahamu wakati Balaki na Balaamu walipokuwa wanapambana ili amlaania watu wa Mungu. Wakati ambapo wamepambana sana wakafika mwisho, na punda yule jamaa amepanda punda na anampiga, kumbe punda ameshaona upanga, lakini mwenye kuona haoni, ila punda anaona. Mwambie mwenzako, mwenye kuona haoni. Alafu punda akalala chini, jamaa akatandika punda ili punda anyanyuke. Punda akamwambia, nilishafanya namna hii, mbona unanipiga? Punda anazungumza, anayetakiwa kuzungumza azungumzi. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie Mungu hana njaa. Yaani elewa, siku zote Mungu hanaga njaa. Yaani kitu ambacho Mungu anatafuta kwa mwanadamu ni kuona kwamba mwanadamu ameona nilichofanya kwake ili afanye kulingana na nilichofanya. Jamani, haleluya. Usipoona huwezi kufanya, utatupia. Na nilikuambia kwamba kuna tofauti ya sadaka na mchango. Huwa watu hawatoi sadaka ila wanachangia. Hujaelewa? Kuna tofauti ya sadaka na mchango. Mchango mnapatana, unaamua kutoa kama unavyopatana. Sadaka unatoa kwa kiwango cha baraka na kiwango cha upendo. Jamani, haleluya. Yaani unaona kiwango cha upendo Mungu aliofanya kwangu. Baba, sina namna ya kukushukuru zaidi ya upendo uliofanya. Kwa hiyo kile kiwango cha upendo ndicho unachoangalia, alafu unatoa unachokitoa, hicho kinaitwa sadaka. Jamani, haleluya. Kumbukumbu 16:17. Naomba wote tusome huu mstari. Kumbukumbu 16:17. Hatujafika tu jamani. Asante kwa simu nzuri sana hiyo. Lakini kama unaipenda naomba uizime, maana inaweza ikawa mara ya mwisho. Kumbukumbu 16:17. 1, 2, 3. Kila mtu. Sasa ukisoma mwangalie mwenzako usoni. Mwambie kila mtu. Maanake kila mtu aliyoko hapa. 1, 2, 3. Kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadiri. Kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako aliyokupa. Kwa kiwango cha baraka, kwa kiwango cha upendo. Kwa hiyo kama unataka kutoa sadaka, lazima uone kiwango cha upendo Mungu alioufanya kwangu na kiwango cha baraka. Hiyo ni sadaka. Mwangalie mwenzako, mwambie hiyo ni sadaka. Lakini kama unatoa kwa sababu tumeweka kiwango na nini? Huwa siku zote sadaka unaona baraka, kiwango cha baraka. Na niliwaambia jamani mwezi uliopita ya kwamba Ibrahimu alitoa fungu la kumi la kila kitu baada ya kuona Mungu alichofanya kwenye maisha yake wakati alipokwenda kufanya vita na kumkomboa ndugu yake, akatoa fungu la kumi la kila kitu.
Aliona nguvu ya Mungu iliyomsaidia kupigana, kukomboa ndugu yake na mali na wake zake walikuwa wamenyang'anywa. Alipoona Mungu alichofanya, alipokutana na Melkizedeki, akasema ni lazima niachie fungu la kumi la kila kitu. Kwa nini? Sio mimi nimefanya, ni Mungu amefanya, na kwa sababu ni Mungu amefanya, lazima niachilie. Na nikuombe kufahamu na ufahamu hivi, Biblia ninayosoma, mahali pekee Mungu aliposema ni jaribuni muone ni kwenye matoleo. Haujaelewa? Mahali pekee mwanadamu aliporuhusiwa kumjaribu Mungu muone kama sita, kwenye kitabu cha Malaki, unajua ni jaribuni muone kama sita. Huyo ni Mungu anasema, sio mtu. Hakuna mahali pengine, ni kwenye matoleo. Anasema ni jaribuni muone kama sitafungua. Kwa hiyo wakati unapoona upendo wa Mungu kwenye maisha yako, Mungu alivyopigana, Mungu alivyofanya, unapokuja kwa kiwango cha Mungu alichofanya, Mungu anafungua mwenyewe kwa sababu umeuona upendo wa Kristo kwenye maisha yako. Ninamwomba Mungu, watu wa Kengereka, muone upendo wa Mungu kwenye nyumba yako, uone upendo wa Mungu kwenye maisha yako, uone upendo wa Mungu kwenye kila alichokifanya. Uje kwa Mungu kulingana na upendo wa Mungu. Mwangalie mwenzako useme, mwambie unajua kuna wengine hawana sura lakini una sura. We hujui. Kuna watu wengine ukiangalia sura zao kama sufuria ya ugali iliyokwisha kwenye nani. Lakini wewe, kuna wengine sasa hivi wameshapangiwa kula vitu ambavyo huwezi kula. Ukiangalia chakula chako unasema ni chakula kweli hiki? Mwenzako wewe unakula kasoro msumari wenye kutu. Alafu uone upendo wa Mungu unaona ni kawaida. Jamani, haleluya. Mwangalie mwenzako, mwambie angalia upendo wa Mungu na Mungu alivyofanya. Lakini nilikuambia ili nimalize, maana unajua tumeshachukua muda eh? Nilikuambia hivi, fungu la kumi unapokuja kwa Mungu linaweka agano la kumcha Mungu kwenye vizazi. Nilikuambia liliweka vizazi vingapi? Kwa waliokuwa kwenye ibada, vizazi vingapi? Vinne. Maana yake kila kizazi kuna kuwepo mcha Mungu ambaye analisimamisha kusudi la Mungu. Kwa hiyo kila kizazi hakikosi mtu anayemcha Mungu. Kwa hiyo Ibrahimu alipotoa mpaka Lawi anatoa fungu la kumi. Kwa nini? Mungu anaweka nguvu ya kumcha, anafungua mlango wa watu kumcha Mungu. Kwa hiyo unapokuja kwa Mungu sio unakuja tu kwa sababu unakuja, unaandaa kizazi, kila kizazi chako kiwepo mtu atakayesimamisha kusudi la Mungu akionyesha wenzake upendo wa Mungu. Kwa hiyo anakuwepo atakayesimama kwa ajili ya kuongoza wengine, lakini lazima ilo agano unalofanya haliondoki kwenye. Melkizedeki kwenye Biblia ni mfano wa Yesu, na ndio maana alipokutana naye anampa sasa. Labda huyu nikwambie hivi, huyu ni Ibrahimu. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka Yakobo, Yakobo Lawi. Tuko pamoja? Hivi ni vizazi vingapi? Aha, vizazi vinne. Sasa anakutana na Melkizedeki, maana ameshatoka vitani, maana huyu ni mfano wa Yesu. Anakutana naye wakati ametoka vitani. Mstari wa 18, Melkizedeki, soma sasa. Sijakwambia usome wewe, namwambia Melkizedeki asome, ndio huyo hapo. Wewe tulia alafu uangalie.
Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Amen. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyemtia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote. Amen.
Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote. Na huyu akambariki nani? Huyu. Kile kitendo cha kumbariki huyu, hawa hawajazaliwa, lakini kile kitendo cha kumbariki huyu kwa kutoa kilimshika huyu, kilimshika huyu, kilimshika huyu. Hawa walikuwa wapi? Twende kwenye kitabu kile cha Ebrania mlango wa 7 mstari wa 2, usome wa 9 na wa 10. Ebrania mlango wa 7 mstari wa 2.
Waebrania 7:2. Ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya kumi ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama. Mstari wa 9. Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokea sehemu ya kumi, alitoa sehemu ya kumi. Kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Amen.
Huyu hapa anapokea, anafanya kitu ambacho hakuwepo, lakini kwa kuwa babu yake huyu alifanya, alikuwa kwenye viuno, na huyu anafanya kitu ambacho amefanya huyu, kwa maana ya kwamba kile kitendo cha kutoa fungu la kumi kimemkamata huyu, kimemkamata huyu, kimemkamata huyu, na huyu anafanya kitu cha kiibada asichojua nani aliathirika kukifanya. Wewe unapotoa fungu la kumi, maana ni fungu la kiagano linaloandaa vizazi kuwa na nguvu ya kumcha Mungu hata kama haupo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapofanya, ndio maana Mungu anasema nijaribuni muone kama sitafungua madirisha. Sio madirisha kwa maana ya baraka tu, ni madirisha kwa maana ya vizazi. Kizazi kinafunguliwa madirisha kuona mwanga wa Kristo kwenye maisha yetu. Namuomba Mungu wa mbinguni, watu wa Kangereka, Mungu afungue madirisha ya mbinguni kwa kila familia. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Uone upendo wa Kristo. Kwa hiyo huyu kama sasa, sikiliza, kwa kuwa huyu ni mfano wa Mungu, kama ulishaenda kwa mganga, fahamu pia mpaka kizazi hiki kimekamatwa na nini. Angalia mwenzako soni. Na ndio maana ukiangalia sasa, watu sio wepesi kutoa kwa Mungu kama walivyo wepesi kutoa kwa enye. Basi nikisema Yesu unaelewa. Kwani kila siku lazima nikujazie majibu? Jamani, haleluya. Ndio maana ukiona watu wanaenda kwa waganga, wanaenda kwenye mizimu kuliko kuja kwa Mungu aliye hai, kuna ambao walishakula kwenye viuno na lazima wanalazimishwa. Unashangaa mtu hata hajui kwenda kwa mganga, hata hajui kwa nani, anasema jamani, kuna mganga wapi, eneo gani? Kuna nguvu alishakula kwenye alafu mwangalie mwenzako, wapi na wewe usikute na huko. Nendeni mkakae nimalize ibada twende. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima Mungu anasema kama ningekuwa na njaa. Kwa hiyo ninawaomba sana, tunapokuja kwa Mungu tuone upendo wa Kristo. Tukiona upendo wa Kristo tunapokea nguvu ya uponyaji, tunapokea nguvu ya kuponywa ndani na nje, tunapokea nguvu ya kuponywa kwenye familia, tunapokea nguvu ya kuponywa kwa sababu Mungu analituma neno lake ili atuponye, analituma neno lake atufungue. Akilituma neno lake, akikuruhusu kutumika, akikuruhusu kutoa, amebeba uponyaji. Pokea uponyaji.
Simama, simama tuende.